Ambao wamefika, waheshimiwa wabunge na kitaifa na seneti, waheshimiwa wabunge gatuzi za West.
Basi mgeni wetu wa heshima siku ya Murkomen ambaye ni jirani wetu hapa, viongozi wengine wetu, hasa mgeni wetu wa heshima hapa kuongoza hii kikao kama mgeni wa heshima, na tunasema hiyo ni heshima kubwa sana, kwa sababu yeye ni mmoja wa kinara wetu wa Kenya Kwanza. Yeye pia kama mgeni wa heshima wetu atakuja hapa ya leo na watu wa kaunti huo iko na mambo yake ya kiuchumi, na nafikiri hii ni wenyewe wa kaunti hiyo waseme mambo yao. Sisi tuko na sekta mingi kwa kaunti hii, na hii ni heshima. Kwa hivyo nasema hivi, hii mtindo hii, ile hii ni ile tunasema consultation ya hali ya juu, wananchi wenyewe waseme ndio mambo yao ijumuishwe katika ile ajenda kubwa ambayo rais wetu wa tano ako naye, of the hidden treasure. Na mimi nilikuwa gavana wa kwanza, mimi ndio niliweka hiyo kwamba kuna mambo mengi ambayo watu hawajui kuhusu West Pokot, labda tu wanajua saidi moja, saidi mbili, lakini hii ni kaunti tajiri sana sana. Tukasema hii kaunti ni kati ya kaunti 10 ambayo ina. Kwa hivyo kongamano la leo itaanzia kwa rais wetu ambaye tunaona ni mchapakazi, atakuwa president. Sasa nane hajafika, lakini jana program akasema ni asubuhi, lakini atakuja bungalow, alafu baadaye program itaendelea hapo, kwa sababu mgeni hapa heshima. Leo asante, karibu sana.
Kwa vile vitu unapanda kwa shamba yako, ni nini hii unatarajia zaidi kupanda ipatie wakulima yako pesa ya kutosha ikipata soko?
Asante Bwana Gavana. Tunatengeneza uji alafu ya mtama peke yake bila madini yoyote. Ya pili tunatengeneza pia maize meal kutoka kwa mahindi, lakini ile mbegu mbili ambaye italetea sisi pesa na tayari tumeambia wakulima, moja ni njugu, ya pili ni mtama.
Hii aloe vera ambayo Pokot wanaita torgos ni kitu ambayo haijakuwa na dhamana yoyote tangu mimi niwe mdogo mpaka leo hii imepatikana, ina bei ndani ya dunia, na watu wenye wanafanya Hawajaambia Pokot wanapeleka wapi na bei ni nini. So imetubidi kama kuna mtu ambaye ameweza kufikiria watu ambaye wanasemekana ni watu ya chini kama sisi, afikirie njia ya kuweza kuinua hao kwa mambo ya uchumi. Mimi nashukuru Mungu kwa hiyo. Kwa hiyo fikira peke yake ya Mheshimiwa Ruto kufikiria mpaka watu wenye wanafanya kazi ile haitambuliki kama mama mboga, hiyo tongo sasa hata haijatajwa. Na hii ni kitu ambayo inainua uchumi ya wamama. Tolgos ni kitu mama akishajua namna anakata, bora awache tu ile msingi yake, sababu hii unakata tu ile ya chini, inabaki ile ya juu. Baada ya mawiki inakuwa na wewe ulimi, haikuli na ng'ombe, hakuna mnyama nakula, ni wewe tu ndio unavuna na kuchunga. Na kwa hivyo nilikuwa naomba serikali yetu kuu na ya kaunti washirikiane na ile cooperative tumeunda isaidie sisi tupate namna ya kuweza kufanya kwa vile inaweza kutusaidia kuliko kitu kingine yeyote ambayo wewe unaenda kuomba mtu. Hii wewe unahesabu tu miguu, ni msitu yote ng'ombe na changanyika na mbuzi na ikuli, tunahesabu tu miguu, nasema hii ya mama fulani au ya familia fulani mpaka pahali fulani, alafu sasa wana harvest, wanapata pesa bila mama kusema ati mimi hapana naweza kuuza mbuzi, hawezi kuuza ng'ombe. Na hii aloe vera Mungu ameweka huko, alijua tu kuna watu ambayo watakuwa na mawazo mzuri mpaka wafikirie kusaidia Wapokot. Kwa hayo machache, mimi naomba watu ya kaunti na serikali kuu washirikiane na sisi, wasaidie hii cooperative ifanye mashini huko ya kutengeneza ili wanapopata soko ya nje, wamama hao watafurahi kuliko mara nyingine yote ambayo tumewahi kufanyia. Nashukuru sana kwa wale wanawakilisha huyo speaker ya county ya National Assembly na gavana yetu ambaye hatuwezi kusema, kwa sababu kama walifikiria mpaka walete maneno hii, walete watu kama hasa la asili, hapana, hakuna mtu alikuwa anatambua tu wewe ng'ombe mpaka leo umejulikana. Kama wanauza hata mboga, wanauza mpaka tongo, sio ni. Nashukuru Mungu kwa hiyo. Nashukuru sana, asante sana.
Vile tumesikia ya kwamba ati asali ambayo ni nambari moja katika dunia, mbona je hatujapata pesa ama faida ya hiyo kitu? Tunahitaji serikali yetu ambayo itakayokuja kwamba tuweze kupatiwa soko ama eneo ama factory yoyote ya kufanyia katika kaunti ya West Pokot, ili hiyo kitu ama asali iweze kupatia faida wakaaji ya West Pokot County. Na wakati itakuwa hivyo ni kwamba tumepata pesa mfukoni. Ukiangalia hii bei ambayo sisi kwa wakati huu tunapeana hiyo asali, ikiwa tunapeana kwa shilingi 100 kwa kilo ama 130, na hali tunasikia kwamba wako wale ambayo wakipeleka mbele kidogo wanauza kwa zaidi ya 1000. Kweli mtusaidie kwa hiyo janga. Tunaomba serikali yetu itakayokuja kwamba mulete hata kufunza watu wakulima ya ufugaji wa nyuki kupata asali, waweze kujua mbinu ya kuweza kuchunga hiyo kitu, ya kuweza ku harvest, kwa sababu kwa wakati huu tunapeleka moto kwa miti juu, alafu tuweze kujikinga na ile kuumwa na nyuki. Tungehitaji wakati ule ingine ambayo itakuja tupate mbinu mpya ya labda kuvuna hiyo asali ili tusiharibu nyuki yenyewe na hata asali yenyewe. Tunahitaji eneo hili yetu kwamba serikali waweze kusaidia hata ile cooperative ndogo ndogo ambayo wameweza kufanya ama kusanyasanya, lakini hata wao pia wameathirika kwa sababu hawana ile njia ya kuelekea nje kupeana hiyo asali. Wangewezwa kupatiwa nguvu labda kifedha Ya kuweza kusanya ile vitu zingine kutoka kwa wakulima kwa bei nzuri. Naomba ya kwamba serikali yetu wawe na masikio, wasikize hayo ili tuweze kuimplement the bottom up economy. Tunaamini ya kwamba Honorable our coming President William Samoei Ruto ako na masikio, ni mtu ambaye anajua shida kwa sababu ako na uwezo. Naamini ya kwamba kweli hiyo kitu kitatendeka, kwa sababu ametuma mwakilishi wake Justin Muturi ambaye kila wakati he has been a person ambaye ako na uwezo katika parliament yetu ya Kenya. Kwa hivyo, kwa machache, kwa heshima ya ile wananchi ya West Pokot County, tunaomba hayo yote yaweze kusikizwa ili tufaidike baada ya tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8. Asanteni sana.
Okay, siku ya leo mimi ni mwakilishi wa bodaboda kutoka West Pokot County. Kwa majina ni Limo Lochale Molesia. Sisi watu wa bodaboda tumeumia sana, na maumivu yetu ya bodaboda imekuja kwa sababu ya loan lenders. Kuna wale wajamaa wanatupea pikipiki za loans na tunaumia sana na hao watu wa loans. Kwa mfano, unapata mtu anakupea pikipiki anakueleza ya kwamba mpe 20,000 ili aweze kupea pikipiki ulipe polepole. Ukijaribu kupiga hesabu utapata wanalipa 400,000 na pikipiki ni 100,000 pekee. So tungeomba serikali ya Hustler iweze kutusaidia sisi wana bodaboda ili waweze kutupea hiyo loan kwa njia iliyo soft. Pia kwa mambo ya ushuru tunakuomba gavana wetu mtarajia Bwana Kachapin, ile siku utaingia kwa hiyo kiti pamoja na serikali ya Hustler Nation, tunakuomba sana, ikifika ni mambo ya ushuru, ushuru ni sisi wana bodaboda, sisi wenyewe tunajuana na hakuna mtu yote ambaye anakataa kulipa ushuru. Sisi tunakubali kwamba ushuru ni lazima mtu alipe, lakini kwa njia ambayo inafaa. Mimi kama mwakilishi wa bodaboda silipi na mtu yeyote, ni kujitolea tu. Tungeomba kwamba ile siku utaingia ofisini, wale watu ambao watakuwa wanawakilisha bodaboda waweze kuandikwa na county government ili waweze kuhudumia bodaboda. Na pia kwa kuchukua hiyo ushuru, tunaomba kwamba sisi ndio tunajuana sisi wenyewe watu wa bodaboda. Na tungeomba kwamba sisi kama bodaboda tuweze kuandikwa kama hao maaskari wa kancho, kwa sababu sisi ndio tunajua bodaboda fulani anatoka mahali fulani na ako na mapato kiasi fulani. Kwa hivyo tukienda kukusanya ushuru tunajua. Mbona utuletee mtu mkulima akuje kwa bodaboda kusanya ushuru? Haizi elewa sisi. Tungeomba ikiwa ni sisi wenyewe tutasanya ushuru ya bodaboda.
Nafikiri wamenote na point, labda speaker na neno.
Na jawabu ni ile Hustler Fund. Labda amesema straight to the point, bei ya pikipiki ni iko juu sana, na kweli vile tumepata kutoka sehemu nyingi sana ni kwamba hii ni changamoto kubwa sana, na ni vizuri tu lazima kupitia kwa ile pesa ile tumesema ya Hustler italetwa hapa na utakuwa unalipa mwaka moja on riba ya 5% peke yake. Hiyo ndio mpangilio ule uko. Lakini mengi sana, mengi sana haya mtayasikia mnamo tarehe 30 Alhamisi wiki hii, wakati kinara wetu William Ruto atakuwa akizindua manifesto. Na ni vizuri sana vile umesema kwamba iko juu, inafika, sikujua imefika mpaka 400,000 kwa pikipiki moja ukimalizia. Pole bwana. Pole. Asante.
Mheshimiwa President wetu pamoja na gavana wetu, mkipata kiti tafadhali sana mtukumbuke kama wamama. Kwanza tunataka kuimprove ile hatchery system ya kuproduce vifaranga, na vifaranga wamama wafuge, wakifuga wauze.
Changamoto nyingine pia ni soko. Soko yetu ya kuku, ukiona kwa West Pokot sana sana brokers wanakuja kunyanyasa wamama huko nyumbani. Wananunua kuku na 300 shillings, ikifikanga hapa county level imefika 500. Sijui sasa Nairobi ni 1000 ama elfu ngapi. Na hiyo ukiona hiyo chain, mkulima ndio anaumia. Na tulikuwa tunafikiria hivi. Sababu hiyo wamama wenye tumekaa chini na tuko all over West Pokot. Tunacover wards 10 katika hii West Pokot. Na kwa hiyo kilimo tulikuwa tunafikiria hivi. Mkipata kiti tafadhali sana. Tukipata hatchery system na tupate pia slaughter ya kuku. Na hiyo slaughter ya kuku, naona wanaume wamepewa priority, wamejengewa na skuta ya ng'ombe na mbuzi. Hata sisi pia tunataka tuchinje kuku tupeleke kwenye mnapeleka nyama yenu pia, si ndio? Ndani ya yote. Tosile mrengo wa makasile janye mege jawaji leko warjei. Na mbuzi na ng'ombe, hata pia tunaomba wazee mturuhusu pia tuonane kwa hiyo field. Ya mwisho naweza sema asante sana na nashukuru sana wamama wa Pokot sababu mmefanya kazi nzuri. Hivyo tu yenye iko ni viongozi wetu watusaidie kuimarisha mambo ya cooperatives, sababu hata saizi tuko kwa cooperative ya wamama ambayo inashughulikia mambo ya kuku, na pesa ikitoka national government ikuje itusaidie tufikishe mahali hiyo kilimo yetu ya kuku, sababu naona hiyo ni hiyo tunaweza sema hiyo ni ng'ombe ya mama. Asante. Changamoto nyingine ambayo inatusumbua sana kwa mambo ya pesa ni mambo ya kununua chakula ya kuku. Chakula ya kuku imeenda juu sana, na tulikuwa tunafikiria serikali ikipata kiti tupewe ile inaitwa mixer ya kutengeneza chakula ya kuku, na tukipata hiyo kitu bei ya chakula itakuwa kidogo, na at least kwa hiyo tunaweza ita subsidized prices ambaye mkulima ataweza pata hiyo chakula kwa urahisi na kwa bei nafuu. Na pia tuko na changamoto ya mambo ya vaccination program. Ukiona terrain yetu ya West Pokot, huko juu ni mlima, na kitambo tutoe, the only place ambayo tunaweza toa dawa ya kuchanja kuku ni hapa Kapenguria PEVS. Na kitambo hiyo dawa ifike Endo ward itakuwa imeisha, hata haina value tena. So tulikuwa tunafikiria through county government tupate mambo ya kufundisha hawa vijana wetu ambao wamemaliza shule na wamama pia wakuwe watrainiwe, wakuwe vaccination gangs, ambaye kila mtu atakuwa kwa kijiji yake akichanja kuku ya majirani yake, na hao majirani watamsaidia kumpea sukari ama nini yenye atajisaidia nayo. Na pia tulikuwa tunafikiria kutransport hii dawa, tupewe hii dawa waweke stores karibu na mahali penye wakulima wako, hiyo fridges i preserve hiyo dawa vizuri, sababu hii dawa iko kwa fridge. Most of them hakuna yenye inauzwa yenye haiko kwa fridge yenye inafanyia vaccination. So hiyo pia ni kazi ambayo ikifanyika tutakuwa na 100%.
Hapa tuna changamoto sana kwa sababu ya kahawa yetu ambayo tumepanda. Kuna watu wako katikati yetu ambao ni brokers, sababu wanakuja wanachukua kahawa yetu kwa bei ya chini, kwa sababu serikali tunawauliza mtusaidie sana, hata serikali ya kaunti, sababu kahawa hii tumekosa njia ya kusaidia sana, maana tumechelewa, factory ni mbali. Factory moja iko hapa Tartar, factory nyingine inaitwa Kaita ambayo ilianzishwa na CAP, hawajamalizika bado. Tunadai hiyo factory tusaidiwe ili akuwe karibu, na pia Factory area yetu hii ya kahawa tunahitaji usaidizi kutoka kwa serikali, tupate transport kama tractor ambao inaweza zunguka kupeleka kahawa ya wakulima kwa factory. Na pia kuna haja zaidi ambayo tunaona tulilemewa hivi juzi karibuni, ni mambo ya fertilizer. Tunaomba farm input na hata ya madawa, na pia wapeane soft loan kwa wakulima ya kahawa ili wawezeshe kuboresha hiyo kahawa ili wapate bei nzuri ya kahawa yao. Tena tunahitaji serikali yetu watushikilie sana kwa sababu ya nurseries. Nurseries, nataka kuprovide nurseries kwa areas ambao wanakuza kahawa ili tupate miche tuweze kupanda kwa wingi. Maana yake mashamba imekuwa kidogo, sababu hii shamba zetu ya upande huu wa juu tulikata poles na imerudi kwa kidogo. Heri tupande kahawa ili tupate hii dollars, na tukikosa kupanda kahawa hatutaweza kusomesha watoto. Tunaomba hiyo loan serikali yetu watukumbuke sana. Naomba hayo nikijua kwa masaa imeenda, kuna mengi ingewezekana niseme kuhusu kahawa, lakini hata Coffee Board watukumbuke sana kwa bei, kuminimize bei ikae katika standard ambao kucaution, ili tuweze hata wakati wote kahawa isiteremke sana, ipande katika bei mzuri. Asanteni.
Tuko na affirmative groups, wako wengi Bwana Spika, zaidi ya 8,000 tukichanganya zote. Lakini ukiangalia zile pesa kwa hiyo muda wa miaka 4 5, tumeweza kufacilitate nusu ya vikundi ambazo ziko West Pokot County. Nusu wamefungiwa nje kwa sababu pesa ni kidogo, haiwezi katosha kina mama. Kwa hivyo, kwa wale marais aspirants wawili ambao wanagombea kiti ya urais, mzee wetu Kuka Raila na mchapakazi William Samoei Ruto, yule ambaye amewajali kina mama na amesema katika hiyo fund inaitwa Hustler Fund 50 billion, 50% itaenda kwa kina mama. Wamama mnasikia namna gani? Kwa hivyo ninaamini Bwana Spika ya kwamba hiyo itakuwa kielelezo, hiyo itakuwa ni mwanzo ya wamama kuinuliwa kutoka bottom kuelekea juu. Umesikia watu wanaongelea mambo ya hidden treasures. It is very true. Here in West Pokot County, Bwana Speaker, tuko na mambo mengi. This is a marginalized county. Hii ni county ilibaki nyuma kama county zingine kama Turkana, kama huko sehemu za Elgeyo Marakwet, kama Samburu. Tuko na minerals, nataka niongelee hapo kwa sababu tuliona kuna mtu mmoja aliongelea mambo haya. Na hata yule mtu hana certificate ya kufanya hiyo biashara kwa sababu hawajakuwa empowered. Swali tu nataka kuuliza Bwana Spika, kama biashara ya bangi inaenda kuhalalishwa, kwa nini biashara ya minerals isikuwe halali katika nchi yetu ya Kenya? Na ninaamini ya kwamba hiyo biashara ya minerals ikiweza kuhalalishwa, West Pokot County tutatoka ile position ambayo tuko nyuma, tutakuwa number 1 kwa uchumi, kujenga uchumi ya nchi ya Kenya. Bwana Spika, kuna mambo ambayo inaendelea hapa West Pokot County. Wakati huu siasa ni mingi. Tuko na propaganda mingi kutoka kwa wenzetu ambao ni opponents wetu. Wao wanaongelea mambo ya kupeleka mambo yao katika meza. Na hiyo meza, wananchi wa West Pokot County hawajaona hiyo meza. Nyinyi mmeona hiyo meza? Na siku ya leo si tumepresent mambo yetu kwa meza hapa? Sasa nani anaambia Mpokot ukweli? Ni wale wengine ama ni Kenya Kwanza? Ni wale wengine ama ni Kenya Kwanza?
Tunakosa kwa kaunti yetu AI services, na ile shida kubwa ni hewa ambayo inaitwa nitrogen gas. Hatuna. Tunaomba serikali ikifaulu tuweze kujengewa kwa kila kaunti, tuwe na hiyo nitrogen station ili mbegu yetu iweze kuhifadhiwa, tuweze kupata ndume kwa haraka. Hiyo ni changamoto ya kwanza kwa mambo ya breeding.
Jambo lingine ni kwamba tuweze at least kutrain hawa watu ambaye wana inseminate ama wanawekea mbegu hizi ng'ombe, sababu sisi kila wakati tunasema Wapokot hawajagusa ng'ombe ati mwanadamu ana inseminate ng'ombe. Kwa hivyo ni kitu ambaye ni mpya. Kwa hivyo ombi letu ni kwamba mnaweza ku empower county ili waweze kuwa na inseminators wengi. Jambo lingine ni kwamba tunaelekea mambo ya ng'ombe. Ng'ombe yenyewe imezaliwa, tunataka sasa kulisha. Ni kwamba farm inputs nyingi imeenda juu. Tungeomba kwamba taxes iweze kuja chini, kuwa reduced kwa mambo ya farm inputs, ili tuweze kulisha hao mifugo ama kupatia dairy meal kwa bei ambaye mkulima anaweza kununua. Jambo lingine ni kwamba tuweze kuempower hawa cooperatives na SACCOs waweze kuformulate ama waweze kuwa na viwanda ya kutengenezea wenyewe chakula ya mifugo yao. Market ama mahali ya kuuza hizi maziwa. Tunajua kwamba maziwa tukitoa inachukua muda mfupi ili iharibike, lakini tukiwa na kiwanda ambaye inabadilisha, ina pasteurize, alafu inawekwa kwa ile pakiti, inaweza kaa nusu mwaka ikiwa inalisha watoto wengine wa Wapokot. Lakini kwa saa hii tunauza kwa haraka kwa sababu hatuna mahali ambaye inawekwa, inatengenezwa, alafu sasa tunaiweka kama chakula zingine. Ya mwisho ni quality. Je, maziwa ambaye tunapata ni yenye inawezekana kunywa na wanadamu wengine? Kwa hivyo ili tupate maziwa aina hiyo, ni ile nimeomba kwamba tuweze kupata coolers, wale ambaye wanashika hii maziwa waweze kuwa trained, tuweze kupata wale wamekuwa trained kwa kaunti yetu ama wale wamesomea habari ya maziwa. Leo hii tunahitaji mtu ambaye anatengeneza factory ya maziwa, lakini hatuna kwa kaunti mzima dokta ya maziwa, hakuna. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba tuweze kuwaeleza wale wasomi, wale wangali wanasoma, waweze kuchannel kutafutia sisi watu ambaye wanaweza kwenda kwa dairy technologies na waweze kupewa pengine kukuwa empowered ili waweze kumaliza na kuja kutengenezea hizi maziwa ambaye tutalisha wengine na tuweze kupata pesa kwa mashinani. Nafikiri tu mnaongoja swali ama namna gani? Ya mwisho ni kusema kwamba 2013 niliandika kitabu moja, From a Can to a Milk Can. Pia maziwa imekuwa ni chombo la kutengeneza amani kati ya kaunti zetu mbili, kaunti ya West Pokot na kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kwa hivyo mtukumbuke gavana wetu na gavana wa upande ile ingine, wale watapata waweze kuempower sehemu hiyo ili iwe ni mahali watu watakuja kusoma kwamba ng'ombe inaweza badilisha kuwa ng'ombe ile ya kunyang'anyana iwe ng'ombe ni ya biashara.
Tunaomba Mheshimiwa Rais akiwa uongozini, wakati atashika kiketi, cha kwamba sisi wachuuzi katika eneo la West Pokot tunataka mkishaongoza nchi, tutaungana kama wachuuzi na mtusaidie tupeleke hizi wanyama wetu nje za nchi vile wengine wanapelekanga, kwa sababu saa hii brokers mingi inatoka mbali na wanakuja kununua wanyama wetu kwa bei ya chini na wanapeleka nje. Unaona, baada ya mwaka moja, mwaka mbili ameshakuwa na lori, na sisi tuko na ile kiatu moja na nguo moja na mbuzi tano. Hiyo ndio shida iko. Hata tukijiita wachuuzi, lakini tuko ndani ya shida. Tuna imani na hii serikali ya Dr. Samoei Ruto ya kwamba akishapita, kwa sababu ya uongozi wake ile tumeona, Na tuna imani ya kwamba akishika uongozi atatuongoza, na tena macho yake imeangalia West Pokot. Ni ukweli ama ni urongo? Hata sasa hivi tukitoa wanyama North Pokot, sasa hii lami yenye alituwekea kidogo, unakuja kwa masaa mazuri ndio tunajiita tuko Kenya. Enzi hiyo tunasema tuko Uganda, lakini kwa hiyo lami kidogo tunajiita tuko Kenya. Na Mungu abariki sana Dr. Samuel William Ruto ambaye alitetea mambo ya lami, kwa sababu tulikuwa na wanyama huko, kufika pande hii wameshauana kwa sababu ya barabara mbaya. So tunashukuru sana siku ya leo ambayo umekuja kusikia yale tumesema. Yaya tunaamini ya kwamba hiyo uongozi ikiendelea vizuri tutakuwa raha ya uongozi. Ipe yetu tunapeana, tunabaki pale pale, tukagundua ya kwamba hii watu wanatunyanyasa, kwa sababu wale ambao wanakuja kuchukua, unaona kuanzia hiyo mwezi mwingine mwaka hiyo mwingine ameshasonga mbele. Na tukasema kama tungekuwa na macho ambayo inatufuatilia mahali wanaenda, watu wetu pia wafuate hiyo njia, wafike wapi huko, ili tupate ile mtu akishakuja kwenye huko anajua sita kufinya sana, kwa sababu wewe mdosi wa kufuga hiyo wanyama, anajua kwa nzuri, ndio anajua kwenye anaenda, na tukiongelesha kwamba usifinye watu wetu, anajua. Lakini tukiambia hao wasifinye watu wetu, wanasema sisi ndio mwisho. Hao ndio tunaenda mabroka sasa.
Kwa hiyo mambo ambayo umewasilisha, kweli umesema kuna ile kichinjio. Nafikiri pia ile kichinjio ya Nasukuta ambaye tulianzisha, ambayo iko ile stage ya kufanya kazi. Nafikiri mimi nikiwa governor nitahakikisha katika siku 100 hiyo hapa tuwe Nasukuta imekuwa tayari, na mpate soko ya karibu ambaye pia mtaweka ng'ombe yenu hapo kwa bei nzuri na mtakuwa mmesuluhisha mambo ya brokers vile umesema. Asante.
Asante sana. Nikisema Gavana Kajabini asikie pia. Hiyo Nasukuta ikifunguliwa kwa uwezo wa Mungu, tunajua kwamba sisi wa Pokot tutauza mbuzi ikiwa na kilo nzuri kuliko ile inatoka hapa mpaka Nairobi. Itakuwa na kilo nzuri ikichinjiwa hapa. Tunajua ulianzisha na bado utakuja kuendesha. Asante sana.
Nashukuru wale walipeana maoni yetu na hii wananchi kwa kuhudhuria kwa wingi hivi uga huu wa Kishaunet. Tumetoka hapa leo tukijua mambo yetu ya West Pokot. Mambo yetu ya West Pokot imeingia katiba ile ya UDA ikiongozwa na rais wetu wa tano Mheshimiwa William Ruto. Kwa hivyo sisi kama Wakenya, serikali ile yetu, kama sisi watu wa West Pokot, kama maasla, tuko pale ndani ndani kabisa. Ya mwisho, mimi kama gavana wenu nataka niwahakikishie watu ya West Pokot kwamba wakati mtanipatia kunirudishia uongozi tena, mkijua ile kazi nilifanya, hata mkiona hapa Kishaunet mahali mmekaa hapa, nimeingia hapa jana kama imewachwa, ng'ombe ndio inakula hapa nyasi, imekuwa kama kwa mtu. Mimi nitakuja kurudisha ile heshima nilikuwa nimeweka kaunti hii ili tuende mbele. Ya mwisho, nataka niwahakikishie wageni wetu kiongozi na Mheshimiwa Spika hapa na Mheshimiwa Murkomen na wageni wengine ambao wamekuja hapa. Vile mwenzangu mmoja ama wale wameongea wamesema hapa ni UDA zone. Ukitaka utembee, wale wa ndugu zetu wawili wa Kora hata wameshindwa kuweka picha ya Raila katika posters yao. Tembea makutano na kaunti mzima, huwezi ona picha ya Raila imeandamana na Lonyangapuo Kosi. Lakini ukiona sisi watu ya UDA tumeweka mapicha yetu na rais wetu William Ruto kuonyesha wale hawasemi ukweli. Kama wangekuwa wasema ukweli na mambo yao ya Azimio, wangeweka rais yao Na mapicha yao pamoja.
Mimi ninatetea wamama yote ya West Pokot kwa upande wa mboga. Sisi kweli yenyewe sisi ni wauza mboga, mboga hiyo yetu imetuinua kwa uchumi. Kati ya wamama mboga kuna wengi hawana boma, lakini hiyo mboga ndio inalisha yeye na anasomesha watoto. Sasa upande wa Kapenguria yetu hii sio mbaya, lakini zile masoko tuko naye ni chache. Nataka kuambia Kachapin kigera kachale akiye yore ngada kiwamoja kitu yenye mimi na sisi tunasema ile soko yako ya bendera utaenda kumalizia. Alafu hao wamama wapate kuuza ndio wapate kusomesha watoto, wapate kulisha hata wababa kwa boma. Ni unajua wamama mboga ni wa maana sana, kwa sababu saa ile mshahara ya baba ijafika, tuko tunauza nini? Mboga ile yetu. Wamama si tuko na hiyo mboga yetu hiyo, si tunauza mpaka tunasomesha hata watoto wetu. Sasa chenye shida yenye ziko naye, tunataka tu serikali kama mmetukumbuka kama wamama mboga kwa masoko hii yetu, kama huko Kacheliba watu wako kwa jua, mkumbuke sisi upande ile kwa maumbrellas na mjenge masoko. Hata pande hii naye Kapenguria mtatukumbuka kwa umbrellas na kuendelea kuongeza masoko.
Kwanza, mtu kama mama mboga stahili kulipa license. Sisi tunalipa license. Kitu ya pili, tunalipa mpaka application. Yearly tunakata application ambaye ni 600. License ni 1500. Pale tuko pia na rent. Na wale wenye wanauza kando ya barabara, Monday, Wednesday na Friday wanalipa 30 kila siku, ambayo wakati mwingine kazi hakuna. Mvua ikinyesha soko hiyo ni kidogo. Mheshimiwa alijaribu kuturekebishia, lakini wakati serikali ilikuja yenye tuko ndani saa hii, walirudi wakaharibu hizo kata. Saa hii mvua ikinyesha tuko nje, tunanyeshewa. Space yenye iko pale sokoni ni kidogo. Mnapata sasa watu wamekuja mpaka kwa lami, wanauzia kwa lami, hatuna nafasi ya kufanyia kazi. Tulikuwa naomba kupitia serikali kuu pamoja na Mheshimiwa Kachapin, muone vile mkiingia kwa hiyo nafasi, mtusaidie, mpanue hiyo soko ama hata mjenge ya ghorofa, wengine wawe juu, wengine wawe chini. Tuko na watu ya viatu hapa, watu ya vyombo, watu ya mtumba pia wako na changamoto. Mkiangalia wanauzia manguo pale kwa jua, space pia ni kidogo. Mvua ikinyesha inabidi wafunike hema. Kama mvua itanyesha the whole day, hakuna kazi wanafanya. Wako tu sasa wanangojea kufunga na warudi nyumbani. Jua ikiwako wako kwa jua. Changamoto nyingine ni mambo ya pesa. Tumesikia kuna pesa itakana ipeane kwa kupitia ofisi ya Mheshimiwa Moroto, kuna ingine kwa county government, lakini sisi tumeishi kwa mashailo. Hii ya nyumba kumi ya kila siku. Yenye ukichukua pesa inabidi jioni ujue vile utalipa, na vile uchumi iko saa hii utalipa shailo kama utanunua unga. Sasa tumekuwa na changamoto mingi kupitia upande ya finance. Sasa tunaomba mtusaidie kwa upande ya pesa. Hizi loans mpatie wamama, na ni sisi wenye tuko chini. Isipitie kwa mkono ati ya kiongozi, ipitie kwa sisi wenyewe. Upande mwingine hatuna maji, maji hatuna pale sokoni. Mazingira yenye tuko ndani ni duni sana. Hata kama kipindupindu haijatupata, ni Mungu tu ametuchunga. Tunanunua maji ndio tuoshe naye mboga. Pale sokoni every Thursday tunafanya cleanness ya kuosha na maji. Inabidi tununue maji. Na you can imagine maji kiasi gani wamama wanaweza nunua. Sasa kitu ingine ni choo, hatuna choo. Kaunti mzima hiyo ya West Pokot.
Soko mzima hiyo vile ni kubwa hivyo, huwa tunalipa kila ukienda mara 10 unalipa 100. Hiyo ukienda kwa choo. Kama tumbo yako ni mbaya, hiyo ni juu yako. Sasa you can imagine mwenye anauza ile mboga amefunga chini. Hata hiyo 10 kupata anapigia hesabu nyingine, si ya kwenda kwa choo, lakini itabidi aende naye choo. Jioni ametoka bure. Kitu ingine, mambo ya security. Tukiwa mahali pale, hiyo soko vitu yetu inaibiwa kila siku. Hata nikisimama hapa last week tumekuwa na kesi ya kuibiwa. Vitu inaibiwa kila siku. Watchman hana rungu, hana torch, hata fimbo hana. Watchman mwenyewe analala ndani ya soko, lakini vitu inaibiwa. Sasa sisi tunafanya kazi ya asubuhi, tukifika ni kesi. Soko hii ulitutengenezea. There was a time gate ilianguka, sisi wenyewe tulitengeneza gate. Mpaka leo hatujalipwa pesa yetu. Sasa tunashangaa sisi kama wamama mboga tutajenga kaunti, tutalisha watoto wetu ama tuta
Kwa jina naitwa Birai Lodia, nimesimama hapa kwa niaba ya wamama kwa kaunti ya West Pokot ambao wamejiunga na miradi ambayo inaitwa Silk. Silk ni benki mashinani. Kina mama wamejiunga kwa vijiji, na tukija katika kaunti yetu wamama 8,650 kwa mwaka uliopita waliweza wakawekeza pesa zao kwa Post Bank mpaka ikafika idadi ya 2 billion. Watu wanaweza kuona kama waamini, lakini ukienda kwa Post Bank, Post Bank atakwambia hao wamama waliwekeza pesa kiasi hiyo. Na hao kina mama wanakutana kila wiki na wanapeana loan. Changamoto kubwa ambayo nimeona kama kiongozi na viongozi wengine ni kwamba wakati wanaposhare pesa zao wanatusumbua sisi kututafutia waheshimiwa. Waheshimiwa hao ni wako hapa wangeongea, wanasema ya kwamba pesa nyingi wamepeleka wakiinua hawa kina mama, ambapo kwangu nimeona ya kwamba kwa serikali kuu na serikali ya kaunti na pia hata World Fund watutafutie kit ya Silk ili kila mwaka wakati tunashare hawa wamama wanapata hiyo. Changamoto ingine ni kwamba safety ya hizi pesa wakiwa kwa mikono yao, kwa sababu niliona last group yenye walikuwa wakishare karibu hapa ambao hawakupeleka bank, walikuwa kwa sanduku, waliweza kuweka mpaka 1.5 million. Na unajua sasa ni hatari wakiwa hao wenyewe wameweka hizo pesa, inaweza ibiwa na wezi. Ya tatu, walimu hao wenye wamepewa nafasi ya kutrain, wametrainiwa na kanisa ni wachache sana, ni walimu 14 kwa kaunti ya Pokot, na ninasema ya kwamba county government yetu watenge nafasi ambao wataweza kutrain hao walimu waende watrain kina mama kwa mashinani. Hiyo ndio ombi langu, na ninajua ya kwamba mtatutengenezea hiyo mkienda tarehe 9 mwezi wa 8. Asante sana.
Tuko na issue ambayo haijazungumziwa hapa na tungependa iingie katika sera ya Mheshimiwa Deputy President. Na hii issue ni mambo ya compensation ya historical injustices. Sababu Trans Nzoia County ilikuwa ni county ambayo shamba kubwa ilikuwa ya West Pokot, ilikuwa ya watu wa makuka wetu wa West Pokot. Na wakati walisukumwa na mzungu akaenda, wakasema warejeshe West Pokot, lakini serikali ikabadilisha yale mashamba yawe ADC farms. Na juzi wakati maji ilikava sehemu ya Turkwel na kuchukua upande huu wa Trans Nzoia, serikali juzi kupitia rafiki yetu mwingine upande huu anaitwa Natembeya, wakabomoa building zaidi ya nyumba 2500. Na haya maneno yote nimekuwa nikisimama kama acting senator hapo West Pokot pia. Mimi na Mheshimiwa Moroto tumewekwa ndani kwa ajili ya kutetea, na wakasema sisi ni wachochezi kwa kutaka kuhakikisha kwamba tunasema mbona muumize raia. Hiyo ndio tungependa pia ikuwe part ya sera ya serikali so that we don't have destructive policy. Ya mwisho ni hii mambo ambayo Mheshimiwa Tekwa ameguzia, mambo ya mining. Tuko na problem ya Licensing ambayo haihusishi jamii. Juzi zaidi ya 20,000 hectares of our lands waliweka mining license kupitia kwa ofisi ya Waziri Munyes, na hii ilibidi sisi wengine twende kotini. Mimi personally nilienda mwaka moja na nusu kotini kusema kwamba hatuwezi kubali wafanye mining bila kuhusisha jamii.
Vile mzee mmoja alisema, hatutaendelea vizuri. Tunataka amani, tunataka majirani wetu pia tukae na tuweze kuhudumisha mambo yetu kwa njia ambayo tulikuwa tunaelewa. Saa zingine kuna uchochezi, watu wawachane kuchochea watu wetu, watu wawachane kuchochea watu wetu. Kama ni wewe mkaaji wa hapa, wewe kuja hapa kura yako kwa njia mzuri, kwa heshima, watu wakipenda watakupatia, wasiokupenda utaenda nyumbani.
Hii tabia ya kutupa mawe kama ile ya Jakarta na Nairobi, tunataka kuambia watu Azimio wakome mara moja. Hiyo tabia ni kama ya wanyama. Sisi kama wana UDA tutatengeneza siasa ya amani usiku na mchana. Sisi Martha Karua alikuja hapa Eldoret, kuna mtu alipiga mawe. Sio hata Raila alikuja Eldoret, kuna mtu alipiga mawe. Waje Azimio waonyeshe uongozi, sisi kama watu ya UDA tuonyeshe uongozi ya amani.
Kama hakuna amani, nyinyi wote hakuna. Amani ni kitu muhimu sana katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu kila kitu nyinyi mliongea hapa, mimi nataka ya kwanza mshikilie amani ikuwe mbele, alafu hii vitu yetu hii ingine wakuje nyuma. Hata mambo mengine yote ya kuongeza watu kwa Kenya ikuwe mingi ni amani kwanza. Na mimi naomba mgeni wetu wa heshima, watu wetu wa boda wote katika Pokot na Marakwet, here ya Turkana na Pokot, Samburu na Pokot upande huko wa ng'ambo ile, watu wameuana sana, watu wameuana sana. Na sisi kama wazee wa amani na Wakristo na viongozi wote tuko naomba serikali ya Hustler kesho kutwa tarehe 9 wakuje, hii maneno tunataka tumalize na kuongoza na serikali ya Kajabir wa kaunti.
Mfumo ule ambao kinara wetu William Ruto ametuonyesha tungetaka kufuata ni kwanza tujiulize kiini cha mambo haya yote ni nini, kwa sababu saa zingine tunaanza kusema jamii hii ndio wanafanya hivi, jamii ile wanafanya vile. Hakuna kitu ya jamii, ni mtu mmoja wawili nini. Na vile nilisema hapo awali, tusipoangalia mambo ya kuinua uchumi wetu, watoto tunaelimisha na hakuna kazi, lazima tuwatafutie ajira. Hayo mambo yote tukifanya hayo, tuangazie hivyo, na sio sehemu zingine ambazo tunaona kuna shida ya kama vile mzee yule aliongea mambo ya ng'ombe wa nyama kuhamahama. Na serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na William Ruto imepanga kwamba jamii kama hizo tutajaribu tujenge mashule za boarding ndio kuwezesha watoto waendelee na masomo hata kama kuna ile changamoto nyingine ya kiangazi. Lakini pia mnajua William Ruto amekuwa katika nchi yetu ule kiongozi ambaye amekuwa akizungumzia sana mambo ya kunyunyuzia, hii mambo tunasema irrigation farming, ndio kuhakikisha kama vile mzee yule alisema hii mambo ya pasta kutafuta chakula, unahama hapa kwenda kutafuta, unahamisha mfugo wako kwenda kutafuta kipale inaitwa nini, lishe, ndio tuweze kumaliza hiyo mambo ya kuhamahama namna hiyo. Tunaangazia mambo ya kuweka dams na pans, water pans nyingi zaidi, ndio kuweza kukuza lishe ya kutosha kwa Wale wafugaji ambao wanakuwa wanaathirika hasa wakati kuna kiangazi. Hizo zote zikiwekwa pamoja zitachangia pakubwa sana kuleta amani, na tukiendelea na yale kama yale vile wewe nimesikia ukizungumza kule, unajua kwamba yale ambayo yanazungumzwa kule ni uvumi. Hakuna serikali inaweza kuja kusema ati tunaenda kuvamia jamii fulani. Hapana. Na hata kama mtu mmoja wawili pale, hata yeye kama ako na makosa, kuna njia ambayo mambo inapelekwa. Sio mambo ya kusema ati unapiga watu risasi. Hakuna serikali yoyote, na serikali ya William Ruto haiwezi kusimamia. Hata jana usiku amesema hayo, hakuna mambo hayo ya shoot to kill ama extrajudicial killings za watoto wetu na raia wa Kenya lazima ikome. Mtu kama ako na hatia, iko njia ya kudeal na yeye.
Huwa tunakosa soko wakati wa kufika msimu wa maembe, tunakosa soko, maembe yanaharibika shambani, na tungependa viongozi wetu, serikali ya kaunti na ile ya kitaifa, watusaidie, watutafutie soko ili tuweze kuinuka, tutoke chini tuende juu, bottom up model. Jambo lingine ni mambo ya maji. Katika sehemu yetu tumebarikiwa na mito mengi ambayo yanatoka sehemu ya miinuko milima ya Cherangani yanateremka huko chini. Kwa hivyo haya mimea yanahitaji maji wakati mwingine, na ili tuzidishe kilimo iwe kwa large scale, inahitaji maji kupeleka mpaka mashambani. Kwa usaidizi wenu Mr. Kachapin, ukirejea utarejea, kushikana na serikali kuu uje kutufanyia mambo ya irrigation, tusambaze hiyo mpaka sehemu ambayo haijafika. Jambo lingine tena, kwa mambo ya maembe, tungependa tufanyiwe ile inaitwa improved seedlings, ili sasa kiwanda chetu cha maembe ambaye imefika karibu finishing iwe process maembe yale tunayo saa hii ni ile indigenous, na indigenous vile tunaambiwa na wataalamu haileti juice nyingi. Kwa hivyo kama bado tunaongoja hiyo, tunatumia hii ile indigenous ambaye tunasema tunaambiwa ni inazalisha faida ndogo. Alafu jambo lingine ambayo tunakumbwa kama wakulima wa sehemu hiyo ni mambo ya, nafikiri inaenda kwa national government. Bwana Muturi, ukienda huko mkijaliwa muingie Ikulu, mtusaidie kabisa ili tufanye kilimo chetu kwa amani bila vurugu zozote ya kutoka na majangili. Tunasumbuliwa sana, wakati mwingine hata tunakosa kufanya kazi kwa sababu ya watu wachache ambao ni wakora, wanatoka huko pande zote tu, haitoki sehemu moja. Kwa hivyo tunawaombea Mungu kabisa na tutawapea kura ya kutosha. Kufika tarehe 9 mtaingia Ikulu. Wakulima tungependa ili tupate ujuzi zaidi, tupeleke benchmarking kama kwa sehemu ambayo wana practice mambo ya maembe. Kwa hivyo sasa hiyo tutafanya tu kama mmeingia ofisi. Asanteni sana, sina mengi, hiyo ni yangu.
Tungetaka Gavana Kachapin akiingia, kwa sababu ya hii sasa naona vile umeona vile imekuwa bright, kwa sababu hata kwangu kwa nyumba, hata kwa boma yangu Maembe kwangu inakuwa hiyo kama hiyo yako.
Ehe. Ehe.
Hii unasema indigenous. Kwa hivyo mimi na wewe tunatakiwa tuulize gavana Kachapina tupeleke kwa Profesa Kivutha Kibwana pale Makueni, tuone hii vile wanatengeneza hiyo maneno.
Very good. Kabisa. Hapo kabisa.
Lakini salamu zako tutafikisha.
Ya, asante.
Mimi nataka nichukue nafasi hii nishukuru timu hii ya Kenya Kwanza kwa sababu leo sisi kama jamii ya Wapokot na Wakenya wa West Pokot tumepata nafasi ya kupeana mambo yetu ambayo itashughulikiwa na serikali ya Hustler mwenyewe William Ruto. Hiyo mambo yote imechukuliwa. Mimi nataka kuhakikishia wananchi wa West Pokot, kwa sababu mimi ni kiongozi wenu, hiyo mambo yote itachukuliwa na gavana ambaye tutampea kazi kuanzia tarehe 9 Kachapin, kwa niaba ya wananchi wa West Pokot ataenda Nairobi kusain pamoja na Rais wa Kenya William Ruto, ili ijulikane kwamba sisi watu wa West Pokot tutakuwa kwa serikali. Na mnajua ile Kachapina atasain Nairobi ni ile mambo yote wananchi wameongea hapa, si ndio? Sio kama ya wale watu wachache wanajifanya hapa alafu wanatuletea mzee kitendawili wanaongea na yeye na hata hatujui kumbe wameomba makazi yao. Si hii ni ya wananchi? Mmesikia mambo ya madini, mmesikia mambo ya factory, mmesikia mambo ya mama mboga, si hapo iko sawa? Mimi nataka nijibu kitu kimoja tu kwa ufupi. Sisi watu wa West Pokot hatufuati William Ruto kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Sisi tunafuata William Ruto kwa sababu ya akili na ajenda ambayo ako nayo kwa Wakenya. Na hiyo ajenda ni hii ya bottom up, si ndio? Hiyo ajenda ni hii ya bottom up. Siku tumekuwa na shida hapa West Pokot, wakati kulikuwa na landslide, rafiki yangu Murkomen Witness alikuja na helicopter akapeleka pesa huko Parua, akapeleka pesa huko Tapach na akatuachia helikopta yake siku mbili. Na unajua ule jamaa yangu ndio Nyangapo alikuwa anatumia helikopta, si ndio? Na ilienda ikasaidia watu wetu, ikabeba madaktari. Hata nakumbuka siku hiyo Murkomen alikosa nafasi, tukakaa na yeye hapa. Leo ikifika siku ya kura, mnataka kutuambia mambo ya mzee ya kitendawili. Hiyo siku mzee ya kitendawili alikuwa hapa? Alikuwa? Nataka watu wote Wakikuyu wakiwa hapa, Waluhya, Wajaluo, wa West Pokot, tuko nyuma ya William Ruto na tutadeliver 99% ya kura ya West Pokot na MCAs wote kwa chama ya UDA. Asanteni sana.
Kuna vitu ambayo inaitwa rubies na iko upande wa Alale, na kwa Kenya yenye inatambulika sana, nafikiri kuna yenye iko sijui ni hiyo ni Kitui ama wapi, sijui kwa sababu ya biashara sijafanya, lakini najua iko na hiyo inaweza saidia serikali yetu ya county na national government sana. And then kuna ya mawe, kuna ya mawe ambayo inaweza shagwe ikuwe simiti na tuko nayo kwa West Pokot, kuna yenye iko Sebit sana sana, na tumedanganywa sana ya kwamba muhindi anauziwa na wanatuambia ya kwamba watakuja kufungua factory. Hata siku moja mzee Kitendawili aliwahi kuja kutuletea muhindi pale Sebit na hatujaona factory mpaka leo. And then tukikuja sasa ya kazi yangu, kuna kumine gold. Saizi bottom up iko kwa mining, na ya gold inaanzia mama ambaye anachukua karaya anaenda mtoni. Mkitaka mfanye tour, mnaanzia penye inaitwa Sebit. Ukipata mtoni ya Muruny, mama anaanzia bottom up pale, kwa sababu anachukua karaya anaenda anabatisha pale kwa mchanga, akipata karati moja amepata 30 bob.
Na saa hizi mahindi gorogoro moja ni bei kali. So chenye ninahitaji sana ni vifaa ya kuweza kupima hii madini yenye iko chini, haswa dhahabu. Mimi mwenyewe niko na compressor tatu ambayo ina drill chini and then inasaidia hii dhahabu, kwa sababu dhahabu iko chini, haiko juu, iko chini ya ardhi, na imeweza kuandika watu 200 kwa pali moja ambayo inaitwa Wagoro. Hiyo ni sehemu moja tu ndogo Wagoro, na kuna wengine wengi ambao wako Morita na pali pengine kubwa, kuna Seger, Endo na wapi. Na mambo haya, hii madini ya dhahabu iko chini ya ardhi na ni mingi, inaweza lisha hata Kenya nzima. Kama Muthama amejaribu kufanya yake hiyo ya ruby na anajulikana sana, hiyo kama ingeweza kufanywa ikuwe kitu ambaye inakuwa registered, tusisumbuliwe, kwa sababu mimi siku moja niliwahi shikwa. Ukienda kwa polisi uandikisha tumepoteza dhahabu, haitambuliki. Wewe mwenyewe unachukuliwa kama ni mkora ambaye anafanya vitu kama bangi, na dhahabu si bangi. Siku moja nashangaa ya Migori ilifunika watu kwa chini ya ardhi. Serikali wanatangaza ati ya kwamba kulikuwa na watu wachimba madini, na ukienda pande hiyo hawatambuliki. Soko mimi mwenyewe ni mnunuzi, napeleka pale Eastleigh, na hata watu wa Eastleigh pia wana import kwenda Dubai. Mimi kama tungeweza kupata vifaa ya kuweza kutoa pale chini and then biashara yenyewe itambuliwe, anatutafutiwe soko ya kwenda nje. Asanteni, sina maneno mengine.
To address mambo ya insecurity, tunahitaji every presence of police along Uganda, along Pokot Turkana border. Every presence of police. Right now tuko na weak presence. Tuko na wale polisi watatu kwa station, watano kwa station. Hao watafanya nini? Hakuna. Alafu kuna cash crop nyingine tumesahau. Unajua hii cash crop ya leadership imesaidia sehemu nyingi. Central Kenya imepata presidents mara tatu, wameinuka. Kalenjin kweli tumepata mara moja ili tusaidia, lakini kama jamii ya Pokot tunahitaji viongozi kwenye serikali kuu. Hii community for the last terms haijapata waziri, haijapata minister. Tunahitaji minister, tunahitaji minister. Pia Mheshimiwa Speaker, tunahitaji affirmative action kwa employment ile inaitwa deliberate action. Deliberate. Tunahitaji isemekane tu watoto wa Pokot 1000 walimu waandikwe. Hivyo hivyo kwa polisi, kwa military yote tu tupate pia affirmative action. Vile ulisema za zile, kuna sehemu ziliacha nyuma tangu tupate uhuru. For example, Kacheliba. Kacheliba was not part of Kenya until 1970. So ukiona hiyo 10 years ama 13 years ya independence, hatukukuwa Kenya. Tukaingia Kenya tukaachwa tena. Tumeacha tena miaka zingine kama 30. Tulikuwa incorporated into Kenya around 2 or 3 wakati CDF iliingia. That's the time tumeanza kufanya kazi. So bado tunahitaji hiyo deliberate action ya kuinua sisi. Pia Mheshimiwa Speaker, ongelesha wa Kenya. Wewe unajua tabia ya Junet. Unajua tabia wale watu wanazingira Raila. Raila na hiyo uzee wake akipata kazi na cartels gani watarun Kenya? Si akina Junet. Kenya itakaaje? Hata huyu mama wetu, mama ama nyanya wetu Martha Karua, si ni mtu tu atateswa. Atateswa. Kwa hivyo wewe for a long time you have been very neutral. Hata kwa hiyo bunge umerun bunge smoothly bila kupendelea, you know all of us. Ambia watu pande ile ni kuna wakora. Kama Msomali anaweza pata kazi Kisumu,
Sio ni mkora ya hali ya juu ya Somali? Kama anaweza toka Mogadishu akuje apate kazi Kisumu. Si ni hatari? Na huyo ndio sasa ataongoza, sio Martha, sababu Raila atakuwa akilala. Kwa hayo mengi nashukuru, asanteni.
Na hii mambo ya minerals, nataka niambie ninyi watu wa hapa. Leo afadhali sasa nyinyi mmeraise, isiwe kwamba tunaongoja mpaka wageni waje. Wacha tuone kwamba tukimaliza kura tarehe 9, maybe mwezi wa 9 tuanze kuwa na mkutano ili tuangalie mambo ya minerals. Minerals iko kwa nini kwa upana. Hata mchanga ambaye inachukuliwa hapa chini, ile malori inabeba. Utaona kwamba mtu anaenda kulipa 2000 ama 3000, lakini ile anaenda kuuza mbele ni mamia ya pesa. Kwa hivyo sisi hapa tunapoteza mambo mengi. Tuko na mawe, tuko na nini? Hiyo ndio yetu ambayo lazima tukuje na tuketi chini. Mheshimiwa Spika, nataka nikushukuru. Ulikuja shule inaitwa Kaptemo Primary, wakati tulikuja kufungua, ulikuja kufungua primary pale, imesasa sasa secondary school. Najua wakati mwingine bado tutaenda ili sasa uanze kuweka moto kwa hiyo secondary school iende mbele. Na kwa sababu nimesema leo tunataka kusikia kwa wageni. Sisi tukiwa hapa kama wenyeji, lazima tusimame na William Samoei Ruto. Hakuna kitu kingine ambacho tunatafuta, kwa sababu huyu mtu hata ile vitu yote tumepata katika hii sehemu, kama ni lami, kama ni nini, ni yeye ndiye ametuwezesha tufike pale. Hata Kachapin apate kazi wakati alibaki nyumbani, Mungu akawa hata one of the directors na wengine. Najua kwamba yeye ndiye ameshikilia na kina Lote, sijui kwa nini jamani toroka yeye na yeye ndiye amekulia hapa hivi. Hawa ni wale watu ambao huyu ni mtu ambaye ametushika, ametusaidia kwa mambo mengi ambaye hatuwezi tukasema.
Nataka ya kwanza nishukuru siku hii kwamba leo tumepata nafasi kama wakazi wa West Pokot kukuja kusema yale ambayo tunatarajia ikuwe katika serikali ambayo inakuja, kwamba ile mipango serikali itakuwa iwe inapanga ikiwa na mambo yetu katika mipango ya serikali. So karibu kidogo ni karibu nianze kusema kwamba labda huenda nafasi haijapatikana ya maoni ya West Pokot kukusanywa na kuwekwa kwenye program ama manifesto ya Kenya Kwanza. So mimi niko na furaha zaidi kwa niaba ya watu wa Sigor, nataka niseme ya kwamba nafurahi kwa sababu yule ambaye aliongea hapa kwa mambo ya maembe na ile factory ya maembe, sasa watu wa Sigor wanajua kwamba mambo yao yalichukuliwa na sasa itawekwa katika mipango ya serikali ambayo inakuja. Kwa jumla tu nataka niseme ya kwamba tuwe na imani ya kwamba sisi ndio tutaunda serikali. Kenya Kwanza itaunda serikali ambayo inakuja, ambayo itakuwa inaongozwa na Chief Hustler Mheshimiwa Daktari William Ruto. So nataka niseme wale ambao wako pamoja na mimi kusema kwamba kwa pamoja tutaunda hii serikali, hebu nione kwa mikono wale ambao watapigia William Ruto kwamba serikali ambayo inakuja ni yetu sisi wote. Na wakati ambao sisi ambao tuko hapa tunaongea namna hii, nataka tukitoka hapa twende tusake kura, kwa sababu tutasema maneno haya, lakini where rubber meets the road ni wakati ambao hiyo ambayo yote tunasema inakuwa ni kura, na kwa wingi tunapatia Mheshimiwa Kachapin, Mheshimiwa Tomito, Mheshimiwa Murgor, wale wajumbe wetu wote na MCAs wakuje ili tuunde serikali ya Kenya Kwanza hapa katika kaunti ya West Pokot na pia ya kitaifa. Asanteni sana.
Hiyo ndio njia tunataka kwenda pamoja, MCAs wetu, governor wetu na kila mtu tushikane twende mbele. Mtu asitutishe ati atutenganishe. Mimi nataka kumwambia huyo Pkosing na Lonyangapuo, fanyeni siasa ya amani, wachana na mambo ya incitement. Mkitaka kuja kushikana na watu wa Azimio wenye wako Elgeyo Marakwet, kuja tembea huko, ende uombe kura. Wacha kujifanya ati utakuwa unazunguka hapa peke yako. Enda huko, ende uombe kura. Sisi watu wa UDA hapa, mimi nitaenda na Lilian hapa, niende na senator wa hapa kama county leaders na governor waende pia wakampenie William Ruto kwa Elgeyo Marakwet County. Msituletee story hapa. Umeona
Yale wamesema ni yale kabisa inaguza kubadilisha maisha ya watu wa West Pokot. Tofauti yetu na wale watu wa kuzimia ni hii, ni kwa sababu sisi tunataka kujenga uchumi na tunataka kujenga kutoka chini kwenda juu. Wale ndugu zetu wengine wanataka kubadilisha katiba. Sisi nia yetu ni kwamba sasa ile pesa ya kusaidia mwananchi wa kawaida haita nani amekanyaga waya? Okay, asante sana. Sisi tunasema ya kwamba nia yetu ni kuleta pesa, sio kupatia mabwenyenye na makampuni kubwa. Ni iletwe hapa mashinani, isaidie ile wale watu wanafanya mining hapa, saidie wale mama mboga. Ndio yule mama mboga aliongea hapa, waweze wakahakikisha biashara yao ya mboga imeenda mbele. Saidie mambo ya maziwa. Nisikia mzee Kenneth akiongea kuhusu dairy, na yeye tulikuwa, nakumbuka last time tulikuweka yeye kwa dairy board, alikuwa kwa dairy board. Na yeye unaona ile information ako nayo, hiyo ndio tunataka sisi kujenga, kubadilisha mambo ya pyrethrum, kuhakikisha kwamba mifugo yetu inatusaidia kuleta pesa na kuhakikisha kwamba livestock yetu imenawiri na inapata bei, kuhakikisha kwamba mazao yetu yametoka kutoka nyumbani ifike katika market, kuhakikisha ya kwamba mahindi yenye inapandwa mpaka huko Alale inaleta bei ya maana kwa mwananchi wa kawaida. That is our objective. Sisi umesikia watu wa bodaboda hapa, umesikia watu wa matatu, hao watu wote tunataka sisi sasa, baada ya uchaguzi, baada ya tarehe 9 mwezi wa 8, na wakati William Ruto atakapoinua Biblia na amesema amekuwa rais, tulete pesa hapa, turudi tena kwa kikao kama hii na tuseme pesa kiasi hii kwa West Pokot imewekwa kwa sekta hii, pesa kiasi hii imewekwa kwa sekta hii, ili tuweze tukapeleka West Pokot mbele na Kenya yetu iende mbele. Insecurity kwa Kenya haitamalizwa kwa kutumia nguvu ya kiaskari. Insecurity, kitu ya kwanza ni kuwa na Marshall Plan ya maendeleo. Sisi tumeketi chini na tulikaa na tukaongea na naibu wa rais na viongozi wote wa West Pokot, Elgeyo Marakwet na kwenda hata Baringo. Tukasema tunataka kitu inaitwa a Marshall Plan ya kujenga Kerio Valley Region. Tunajua tuna watoto wetu ambao wako katika uwizi ya ng'ombe, wako kwa Elgeyo Marakwet, wako West Pokot, wako Turkana, wako Baringo, wako Samburu, wako Laikipia. Mtu asikudanganye Bwana Spika ati mtu mwizi wa ng'ombe ni mtu Pokot. Hapana, wako kwa jamii zote na ni wahalifu. Lakini kwa nini waingie katika hiyo uhalifu? Kwa sababu wamewachwa. Ile maendeleo ingefanywa kwa Kerio Valley Region kwa miaka 60 tumekuwa nazo haijafanywa. Tunataka Tiaty constituency for example kwa Baringo County, ambayo ni constituency size yake ni kama Elgeyo Marakwet kuongeza nusu. Tunataka hiyo constituency ipewe bilioni ya pesa, tufungue mabarabara, mashule, tufungue makanisa, tufungue mabarabara mpaka hiyo area iweze watoto wetu wote waende shule. Those are the things we want to do. Lakini kuna watu wengine wakati sasa wamekosa network, wameshaisha kabisa, imekuwa kama ile kamisi imesahaulika. Ya? Sasa kwa sababu hakuna kitu ingine wanaweza fanya kwa siasa, wanakimbilia propaganda. Nia yao ni kusema ati wewe unajua William Ruto akikuwa president West Pokot itafanya operation. Saa hizi operation inaendelea Marakwet. Saa hizi operation inaendelea West Pokot. Saa hizi operation inaendelea Laikipia. Kama wao wako ndani na wanasema wako ndani ya Uhuru na Raila, kwa nini wasiende kusimamisha hiyo operation kama hiyo ni baya?
Ni kwamba yale ambayo tumekuja kuyachukua leo ni ya muhimu zaidi.
Kwa sababu juzi juzi mumeona wale watu wa kuzimia wakasema wanazindua manifesto. Ati wakasema ati this is a result of consultation. I don't know wapi, mikutano watu wamekaa kwa mahoteli sijui wapi. Iko mtu alikuwa, wao walikuja kuwauliza maneno hapa. Hao wenye wanawafanyia kampeni yao huku wanasema wanafanyia kampeni wafanye, wakiingia kwa ofisi wafanye kazi gani? Na watu jua hapa Pokot watu wanataka nini. So ndio niliwaambia kutoka mwanzo, what William Ruto has suggested and proposed as a way of transforming the way we do business in this country. Kama ni kilimo, ikuwe deliberate. Kilimo ikiwe deliberate ni kitu ya kuletea mkulima pesa mfukoni. Yale mmesema hapa, mfugaji, mtu anaweka nyuki, amesema angetaka ule usaidizi, angetaka uletwe hapa na serikali yake, kwa sababu hiyo serikali wewe mwenyewe ndio unaweza kuiweka ndani ya ofisi tarehe 9 kwa kura yako. Nayo serikali, Mheshimiwa Ruto anatuambia hataki umweke kwa ofisi bila wewe kwanza kumwambia ukiniweka kwa ofisi unataka nikufanyie nini. Ndio niliwaambia this is revolutionary, and ndio sababu wengi, kila moja, watu wengi katika nchi hii wameona kweli Mheshimiwa William Ruto roho yake ni ya kutoa huduma kwa wananchi. Watu wengine wameuliza Ruto amefanya Ruto nini? Mimi mmenisikia nimeuliza hata juzi, wiki jana nimeuliza, nilikuwa namuuliza rafiki yetu, kwa rafiki yetu tulikuwa na Murkomen. Nikamuuliza rais, wewe unataka kwenda kustaafu, hujatuambia huyu William Ruto alifanya makosa gani? Wakenya walikuchagua mara mbili mara tatu mkiwa na William Ruto, amefanya makosa gani? Kwa sababu huwezi kuanza kusema mko pamoja, mmepewa jukumu. Hii watu tulipea Rais Uhuru Kenyatta alipewa wakiwa pamoja na William Ruto. Ni kweli si kweli? It was a joint ticket. That's why it's called a running mate. Na kwa sababu katiba ikasema huwezi kumtoa kiholela vile ilikuwa katiba ya zamani. Mmepewa, you are called joined at the hip. Kwa hivyo kama kuna makosa yoyote tuambie. Tafadhali usiende kustaafu bila kuambia Wakenya ni nini kilitendeka. Kama ni sababu ileta tabu, basi tuambie. Lakini Wakenya tuko huru kujiamulia sisi wenyewe. Vile tumejua ni kwamba Ruto ni mtendakazi. Niko mtu alisema ati labda kule upande ya kule kwetu huko ndio watu watashangaa ile kura William Ruto atapata kule.
Ile shule hazijaangi. Watu huku ni wengi, wewe huku kote kumejenga jengwa, ukienda ise kila mahali huku kuna watu.
By the way,
Na pia wenye wanakuja hii area bado wanakuja na watoto. Ukinunua hii place ujenge shule yako pia, bado unaendelea kuvuta wale wako karibu na wewe.
Ukweli.
Kuna madaycare, kuna vitu mingi sana unaweza jenga hii area.
Yeah. Yeah.
Juu place bado inaendelea ikigrow ikigrow ikigrow, na ni place ina grow kwa haraka sana.
Nice. Tukimalizia, nataka upatiane namba yako ama namba ya kampuni yenye mtu akitaka kukupata sasa atakupata hapo, mpige biashara. Yes, tunaomba kama pia uko na handles, maybe Facebook, Instagram, handles za kampuni, maybe upeane tu, mtu akiwapo nje anaweza wafollow na anaweza kupata.
Okay. Yeah, namba ya simu ni 0729 822 548.
Yes.
Na ingine pia ni 0729 822 548.
Yes.
Sasa ya pili ni 0790 40 36 34.
Nice.
Yeah.
Na maybe na nini? IG, Instagram. Yes.
Okay, kwa Instagram na Twitter ni El Africa Limited.
Na Facebook?
Facebook ni Elsima Properties Africa.
Nice, nice.
Yeah, pia wanaweza tutafuta pale kwa YouTube wa subscribe ili waweze kupata update zetu kwa wingi ya kila kitu tunafanya tunawarushia pale. Wanaweza kuangalia, wanajiamulia wenyewe.
Nice.
Kuna LinkedIn ni Elsima Properties.